Sisitize yafuatayo. La kwanza, nitoe onyo kwa wakuu wa shule wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanachangisha watoto madawati na michango mingine bila kuwa na ridhaa yoyote kutoka kwenye mamlaka kubwa. Mheshimiwa Rais amekushatoa ada, amekushalipa ada. Mheshimiwa Rais amejenga madarasa. Kwa hiyo nitoe onyo na nitoe warning. Kuna baadhi ya wazazi leo wamekwisha wasilisha watoto wao. Kilio cha kwanza nimeambiwa nije na dawati. Sasa naomba nitoe onyo hilo. Lakini jambo la pili, hapa tuko Oysterbay. Oysterbay ni prime area. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumwelekeza katibu tawala wa mkoa akawasimamie wakurugenzi na wakuu wa wilaya wasimamie haya maeneo haya ambayo yako prime. Kwa mfano kama hapa Oysterbay, tuanze mipango ya kujenga magorofa kwa ajili ya wanafunzi wetu. Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya Boost na miradi mingine ya SEQUIP. Sasa na sisi tutumie fedha za ndani wenyewe, tuache kuzinyambulisha fedha. Tukinyambua nyambua fedha huku milioni 50, huku milioni 100, huku milioni 20, mwisho hatuzalishi kitu ambacho kimesimama. Tujicommit kuwa na kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kizuri, na kitu hicho tunaweza kukionyesha na hata Mheshimiwa Rais tukamuomba kuja kuzindua. Kwa hiyo nitoe rai hapa Oysterbay. Nimeona kuna jengo hili ni maandalizi ya kujenga gorofa. Kwa hiyo tujenge gorofa ili wanafunzi hawa waweze kuwa sawasawa na prime area hii kadiri ilivyo. Jambo la tatu, kwa wazazi wote ambao watoto wao wamechaguliwa katika shule hii, nitoe rai asiwepo hata mzazi mmoja wa kumbakisha mtoto nyumbani. Watoto wote waje kusoma shule. Inawezekana hawatakuja shule hii, wakahamishiwa shule zingine au wakaenda shule za private. Tunachokihitaji mtoto asome shule. Mheshimiwa Rais anatoa shilingi bilioni 1 na karibu milioni 200 kila mwezi kama sehemu ya ada na posho ya wanafunzi shule ya msingi mpaka sekondari. Sasa hela hizi zisipotee bure, zije zisaidie wanafunzi hawa kusoma. Nimeambiwa hapo Oysterbay kutakuwa kuna wanafunzi wakiripoti wote kama 1154. Ni wanafunzi wengi ambao kwa kwetu tukiwalea kwa pamoja ndio wanaweza kuwa na ujasiri mzuri kwa baadaye. Jambo la nne, sasa hivi ulimwengu unadondokea kwenye sayansi na teknolojia. Ni muda mwafaka na muhimu sana sasa kutumia hata wadau kuwekeza kwenye maabara. Na uzuri wa leo kuna teknolojia, sio lazima uwe na mwalimu moja kwa moja darasani. Leo kuna teknolojia ya IT ambayo kuna programs, walimu wanafundisha kupitia mitandao, wanafunzi wanasikiliza kupitia mitandao na wanaweza kuwa walimu wanafunzi wazuri sana na wakafaulu. Maabara ni jambo la msingi katika shule zetu. Na jambo la mwisho, nidhamu kwa wanafunzi wetu. Wapo baadhi ya wazazi wahuni huko mitaani ambao mara nyingi hupenda kuwakatisha masomo watoto wetu. Sasa nitoe rai walimu pamoja na wazazi wengine wenye nia njema ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, basi kusaidia ili kizazi hiki kiweze kuja kuyafikia kiweze kuja kufikia ndoto zao za kesho. Haya tunayoyazungumza ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini zaidi pia ni maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI ndugu yetu Mchengerwa kwamba lazima tuone trend ya upokeaji wa wanafunzi, lakini zaidi tusimamie ubora na uhodari wa wanafunzi hawa. Nilisema mwisho, lakini mwisho katika yote tuhamasishe usafi. Usafi ndio agenda kudumu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Isitokee shule kuwa chafu wala mazingira ya jirani kuwa machafu. Watendaji wa mitaa, watendaji wa kata washike agenda ya usafi kama agenda ya kudumu katika kila jambo wanalolifanya.
Sana kwenye shule hii ya sekondari ya Oysterbay, kama ambavyo katibu tawala amekupatia takwimu, ni shule yenye wanafunzi 1000 hivi na 50, lakini tunaowapokea leo ni wanafunzi 450, na kwenye shule hii tuna madarasa 27 kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo wanafunzi hawa 450, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wataingia darasani na wengine wameshaingia, na kama ambavyo umeambiwa 152 wako tayari na tunaona wengine wanasajiliwa. Lakini seme kwa ujumla wake, wilaya yetu ya Kinondoni wanafunzi tunaotarajia kuwapokea kidato cha kwanza ni 14,650, na mahitaji ya madarasa kwa wanafunzi hao ni 292.
Lakini madarasa ambayo tuko nayo kwa jitihada kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, wewe mwenyewe na ofisi yako kwa ujumla, na sisi, madarasa ambayo yapo ni 312 kati ya madarasa 293 yanayohitajika. Kwa hivyo tuna ziada ya madarasa 19. Kwa hiyo tukuhakikishie wewe, tukuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba wanafunzi wote 14,650 madarasa yapo yanatosha, na nitoe wito kwa wazazi. Shule hii tumeona kati ya 450 ni 152 wameshafika. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wazazi wengine ambao bado hawajaleta watoto, tuwaambie madarasa yapo, walimu wapo tayari kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Kwa